Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Baada ya kuvurutia Real Madrid chini, mnakuja kuendeleza hiyo kitu kwa IPSWICH. Kwani hamna huruma bana?
Hii inakuonyesha, nilikwambia day one yenye tulipiga Real Madrid kwetu Emirates, nilikwambia kuna team tena itakuja kutupiga sisi kama Arsenal. Juu kama sisi ndo unajua kupiga Real Madrid leo ni kama gift yenye Mungu amekupatia. And venye tulifanya hivyo, timu yoyote yenye itakama across, unless sijui hiyo timu mnunue players wetu mtengeneze nayo timu ndio ikuje tupige. Game tumecheza vizuri. Ukiangalia Arteta, game ya leo ilikuwa inaonyesha like bado ako na spirit ya kubeba hii kikombe. Hii kikombe bado haijaenda kwa sisi venye tunaiona. Juu ukiangalia table venye imesimama, with us tuko na 5 matches on hand yenye imebaki. Liverpool ndio wanachezea, we don't know the result venye itatoka, but naomba at least wa lose. Waki lose itatupatia ile morale kabisa, unaona? So sisi kama Arsenal tumecheza game yenye tumecheza, we are going for the cup. The winning of today nimekuonyesha that nilikwambia Arsenal we don't bench players because of next match. We concentrate hiyo match hiyo siku tuna concentrate nayo, we focused kwa hiyo, tukimaliza ndo tuna focus on another match, unaona? So I think result ya leo imekuonyesha like we are serious. And another thing, Arteta I think kitu anafaa kuambia players, juu unajua penye imefika kwa Champions League, saizi unajua anytime tunacheza tunaangalia Champions League mostly, unaona? So saa zile tunacheza game huku EPL Premier League, lazima tuangalie players wetu, they need to be protected, unaona? Juu ukiangalia someone like Bukayo, mi sikuwa na expect aingizwe first level, unaona? Juu ukiangalia first game ikianza, pressure inakuanga juu sana, kila timu inataka bao hapo, injury inakuanga mingi. Sasa unaangalia kama game ya leo Ipswich, I think walikuja na mentality mbaya ya kuinjure our players. But I want to advise English teams wenye wako England, tafadhali, sisi ndio tumebeba hii punda, sisi ndio tuko nayo. Acheni players wetu wakuwe safe. Juu tukibeba tumewabebea, unaona? Tukibeba tumewabebea hadi watu wa Manchester at least watafurahia. Hata kama hawatafurahia, but kuna wazungu na hapa wa Africans ndio wako na akili mbaya. Wazungu huko watafurahia. So mi naweza sema saa zile players wetu wanacheza English teams zenye ziko, tukikutana na nyenye, you just tucheze game. Hiyo mambo ya injury, juu like now kama tungeumiza, for example kama Bukayo yenye alikuwa ameumizwa wakapeana red, unajua ingetuwe sana, tungepoteza hii kitu kama England, not as Arsenal. Saizi tumebeba hii kitu kama England, si Arsenal. Pengine tu wachache ndo wamechanganyikiwa kidogo, but we are going as a England. Yeah.
Kwa mechi mzima, which is the memorable moment yenye ilitokea kwa mechi ukaona now this stands out for me?
Kwa hii mechi ya leo, kitu naweza sema hiyo ya Bukayo, hiyo incident yenye ilifanyika, I think haikunifurahisha juu ukiangalia hiyo game, ukiangalia venye reaction venye huyo jamaa alikuwa ameenda juu after all hakuwa na ball, unaona? So vitu kama hizo unajua inaweza kushtua ujiulize like players they really wamekuja kuplay ama what is the mission, unaona? So mimi naweza sema hapo kwa Bukayo haijafanyika vizuri sana. Then the other thing, kitu naweza sema, naweza ambia nani, Arteta, is that saa zile tunacheza game kwa touchline, huwa nimeiona sana. Unajua saa zile player amefanya mistake, eh? Ukimpiga, ukishout hatasikia, unaona? In case hata akisikia atachanganyikiwa. That's the problem inafanyika pale Manchester. Unaona, Amorim anakujanga pale anainama, kisha inama naona Bruno amefanya makosa na pia ana shout. Sasa zile ameshout, in case ile mpira mzuri yenye Bruno angepiga, anapiga nje. Bruno tunamjua is a good player, but saa zingine touchline yetu inafanya tuna lose nini sana, tuna lose focus sana kwa mpira. Yeah.
On the other hand pia Manchester walikuwa na game na wamepigwa na Wolves 1-0, pia na Chelsea nao wameshinda game hiyo 2-1. Maoni yako kwa hizo game mbili?
Chelsea nilijua watawin. And Chelsea mimi nilijua watawin because hiyo race, unajua games zilikuwa zinachezwa leo, Chelsea walikuwa kwa competition ya kuingia top 5 kucheza champe. Wamefanya, wameonyesha ti real wanaenda. Arsenal walikuwa far wa win ndio tubebe EPL. Hiyo ilikuwa hapo. Manchester so nilikuwa najiuliza walikuwa na win waende wapi? But juu kila mtu sasa alikuwa na biashara hapa, Manchester walikuwa wanataka hii win, hii 3 points walikuwa wanataka kupeleka wapi? Unajua nilisema Manchester wamepigwa na Wolverhampton. Hii mimi nilikuwa najua.
Na mimi siku yenye nilijua ati Manchester itapigwa na kila team anytime wenye wanacheza. Siku yenye uliona Manchester, watu wa bet sites wote walitoa jina ya Manchester kwa jackpot. Jackpot huwezi pata jina ya Manchester because it's automatically that wanaenda kupigwa. Hiyo ni kama jackpot ilikuwa ya 50 matches ukapatia Manchester, hapo ni kama Manchester already wameshapatia take CX. So betting sites walitoa jina ya Manchester kwa jackpot. We sasa ni nani useme hata kama una bet uweke Manchester kichwa?
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.